Wa min alamati saada, na miongoni mwa alama za mtu kuwa na maisha mazuri, badhlu ma'rufihi lilkhalqi, ni pale anapoamua kuyafanya mazuri kwa ajili ya wenzake. Mtu anapojitolea kwa ajili ya wenzake, Sheikh, amekuja fulani, bwana, ndugu yangu nisamehe, sote twafanya kazi, lakini ndugu yangu kidogo wewe pato lako liko juu, na mwanangu amefukuzwa shule, yuko nyumbani amekaa, na kila nikiangalia katika watu ambao nina imani nao wanaweza kunisaidia ni wewe rafiki yangu. Haya, anadaiwa pesa ngapi Sheikh? Anadaiwa 40,000. Basi ondoa wasiwasi ndugu yangu, umepata, twende zetu nyumbani. Ukifika nyumbani hakuzungushi Sheikh, karibu, akupa chai unakunywa, umepumzika. Haya ndugu yangu, 40,000 hizi hapa. Wallahi huyu ndio rafiki, wallahi huyu ndio mtu ambaye anatakiwa katika jamii. Wakipatikana watu wa aina hii, wallahi lazima jamii itapiga hatua na itasogea. Lakini leo watu ambao wamejaa katika jamii ni wale ambao ni wabinafsi, ni mtu ambaye anataka apate yeye, lakini mwenzake asipate. Na ndio watu ambao wapo leo, wengi wamejawa na hasadi katika nyoyo zao. Fulani akiandikwa kazi nzuri, anajiuliza kwa nini amepata yule asipate mwanangu. Huoni kama ni mtihani Sheikh? Hawa ni watu wabaya na waovu katika jamii. Sasa mtu ambaye ukitaka kujua ana maisha mazuri ni yule mwenye kujitolea kusaidia watu, liannahu min alihsani ilayhim, kwa sababu unapowafanyia watu mambo mazuri, hiyo ni miongoni mwa ihsani ambayo unaifanya kwa wao. Wa fil ihsani linnasi ladhatun adhima, na unapowafanyia watu wema huwa ina ladha, huwa inafurahisha katika moyo wako jambo kama lile. Wal ma'rufu kalimatun jamia, na jambo ambalo la kufanya wema ni jambo ambalo limekusanya mambo mengi sana. Tajma'u badla alkhair wal ihsana linnas, imekusanya kuwafanyia watu mambo ya kheri na kuwafanyia ihsani watu, bilqauli wal amali, kwa kupitia maneno na kwa kupitia vitendo. Kujitolea mambo mazuri kwa jamii ni kupitia matendo yako mazuri uwafanyie watu wale, na kwa kupitia maneno yako yaliyokuwa mazuri kwa jamii ile. Sio imekuwa ya kwamba wewe ndani ya jamii watu wanakuogopa kwa tabia ulizokuwa nazo, Sheikh. Uwafanyii watu wema. Mtoto wako amemkosea mtoto wa jirani, au amemkosea baba wa jirani. Baba wa jirani amekuja kuleta mashtaka ndani ya nyumba yako, ameingia kwa wema, ameingia kwa uzuri. Baba fulani, samahani, nimekuja, huyu mtoto wako amemtusi mke wangu, amemwambia 1 2 3, nachokuomba tu hebu mfahamishe, yule ni mtu mzima, hatakiwi kumtukana, hatakiwi. Wewe ukachukua yale maneno ukaanza kumkanya mtoto wako. Lakini leo maal asafi shadid, ulimwengu huu umeharibika. Kivipi? Imefikia mahala leo mtoto anamkosea mama wa jirani, baba wa jirani, wewe baba unashabikia baada ya kuletewa yale mashtaka. Amekukosea nini? Ameniambia hebu toka hapa, mimi naona una njaa, shika jeti, usiniharibie hapo huko bwana. Haya ndiyo maisha ambayo sasa hivi tunayoishi. Imefikia mahala hata mtoto akafanya mambo mabaya leo, baba wa jirani anashindwa kumzuia asiyafanye yale mabaya. Kwa sababu gani? Anahofia nikimzuia na nikamuadabisha nikamtia adabu vizuri, baba yake atakuja kuniletea nini? Shida. La kwanza utakaloambiwa, zaa wa kwako. Unaona sasa matatizo hii, zaa wa kwako, piga wa kwako, mkemee wa kwako, ndio imefikia mahala leo watoto wetu ndio wamekuwa wahuni ndani ya jamii, wamekuwa wezi ndani ya jamii. Leo ukosi nyumba ya Muislamu lazima kutakuwa na mtoto kibaka, mwizi, mwenye tabia chafu, anahangaisha jamii. Hii yote ni kwa sababu gani? Ni pale watu wanaposhindwa kuyadhihirisha yale mema yao kwa watu wengine. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fi kitabihi, katika kitabu chake, la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri kwa yale maneno mengi watu wanaoyazungumza kwa siri, illa man amara bisadaqatin, isipokuwa yule ambaye ataamrisha mambo ya kutoa sadaka au mambo ya kutoa zaka au maarufin au islah, au akaamrisha mambo mema au akaamua kuamrisha jambo la kupatanisha baina nasi waliokosana. Tumeelewana vizuri? Yale maneno tuliokaa kule mengi kama tunayazungumza na jamii zetu hayana kheri ndani yake, ila kheri katika yale maneno yatakuja haya utakapoamrisha familia yako itoe sadaka. Moja, utakapoamrisha hii familia yako iweze kufanya mambo mazuri na ya kuyazungumza mazuri. Utakapoamrisha familia yako iwe na tabia ya kuwapatanisha watu waliokosana. Lakini leo huwa tunafurahia watu waliokosana. Shekhe, kuna mtu kabisa anaweza kukaa shekhe, amekaa anakwambia da, yani imepita mwezi mzima shekhe, sijaona watu wakipigana. Wallahi haina furaha hii. Yani mtu anakaa anashabikia matatizo katika jamii, akiona watu wapigana yeye kwake anafurahi. Huu ni mtihani. Yule ni ndugu yako Muislamu, mtakie kheri, mtakie mazuri, usimtakie mambo mabaya. Kaangalie Suratu Nisa aya 114. Namaliza na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, la tahqiranna min al-ma'rufi shay'a, usidharau chochote ambacho kinatokamana na kitu kinachoitwa wema. Usidharau kitu chochote ambacho kinachoitwa kizuri, wewe usikidharau. Walau antalqa akhaka biwajhin taliq, hata kama ni kukutana na ndugu yako kwa uso uliokuwa bashasha, kwa uso uliokuwa wa furaha, huna kitu cha kumpa, lakini umekutana naye, salamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum salam, shekhe, hali yako vipi, family, watu hawajambo? Wallahi tayari shekhe umefanya jambo jema. Lakini wewe ukutana na mwenzako sura imekasirika kama sura ya goti, shekhe, hueleweki shekhe, haujulikani umekula limau, umeramba ndimu, wewe saa zote ukionekana uso umeukunja, ndio maana wazeeka mapema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia ya kutabasam shekhe, na wewe unatakiwa uwe na hii sifa. Unapokutana na ndugu yako Muislamu, wallahi salimiana naye, angalau uso wako huu uwe na furaha, tayari umefanya sadaka shekhe. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi nyingine anasema kullu ma'rufin sadaqa, kila jambo jema ni sadaka shekhe. Kwa hiyo ina maana ukizungumza maneno mazuri ni sadaka, ukitabasam ni sadaka. Sasa sisi tunataka nini tena hapo? Wapenzi katika imani, hadithi hii ambayo nilioisoma kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2626. Sheikh Albani kaisahihisha ama ameiweka kwenye kitabu chake cha Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 7245.